You must decide.
Lazima uamue.
Do you know why to decide?
Unajua ni kwa nini uamue?
You have to follow Jesus.
Unapaswa umfuate Yesu.
Following Jesus meaning
Kumfuata Yesu inamaanisha
self must die
ile umwili ama undani unafaa ufe
and Christ to live in you.
na Kristo aweze kuishi ndani yako.
Discipleship, decision.
Wanafunzi, amua.
When you have decided,
Ukiamua,
then deliverance comes.
basi tena ukombozi unakuja.
If you have not decided, you cannot be delivered.
Kama hujaamua, hauwezi ukakombolewa.
In other words, you have refused
Kwa maneno mengine,
Jesus to come in.
umekataa Yesu aingie ndani yako.
Revelation chapter 3, the Bible says, I am standing on the door and I am knocking.
Ufunuo 3. Biblia inasema nimesimama kwenye lango na ninabisha.
If you open, I will come in.
Basi ukifungua nitakuja ndani.
Did you hear what I tell you?
Unanipata?
I will
Nitaingia.
come. You are not getting me.
Nitaingia ndani. Nipati.
I will do what?
Nitaingia ndani.
I am standing at the door. I am knocking.
Nimesimama, nimesimama kwenye mlango ninabisha, fungua ili niingie ndani.
Open, I come in. It's a decision.
Basi ni uamuzi.
Revelation 3:20.
Ufunuo 3:20 ni uamuzi.
It is a decision. Do you want your deliverance?
Unataka ukombozi wako?
Decide him to come in.
Basi amua ije.
Look at the Bible.
Angalia Biblia.
Want to go read. Behold, I stand
I stand at the door and knock and knock.
doing what?
If any man hear my voice and open the door, I will come in to him and will sup with him and he with me.
Proceed. Proceed.
To him that overcometh will I grant to sit with me in my throne.
Now, turn it in Kiswahili. I want you to see something.
Nataka uone kitu.
Look at it. Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Mlangoni nabisha.
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua milango,
Mtu akisikia na kufungua, nitaingia kwake,
nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
nami nitakula.
Mlango ni nini? Mlango ni roho yako. Mlango ni roho yako. Anabisha, anakwambia dada, siuamue. Hiyo ndio maana unaona kuenda kanisani jamaanisha wokovu. Wokovu ni kuamua kuwa mfuasi wa Yesu.
Amen.
Mfuasi wa Yesu ndio wale ambaye wanakufa kwa mwili lakini wanaishi rohoni. Ndio maana watu ambao wamekufa na Yesu wakaishi rohoni, hata mchawi ajaribu kuwaua kimwili hawawezi akawaua. Why? Kwa maana wamekuwa spiritual people. Can a witch man kill you?
Je, mtu mchawi anaweza kuua?
I told someone, you want to kill somebody that is dead and is alive in Christ.
Niliambia mtu, unataka kuua mtu ambaye tayari alishakufa na sasa ako hai kwa Kristo.
You only kill someone who is not dead.
Unaua tu mtu ambaye hajakufa.
That need a revelation. Can I speak it again? I'm saying you can only kill a man who is not dead.
Unaweza tu ua mtu ambaye hajakufa.
What are you saying, man of God? You kill a man, you only kill a man who is dead.
Unaua tu mtu ambaye hajakufa.
I know where you are watching me, you are saying, now you are dead again to be killed. So interpret. You are dead. Now again you are telling us you be killed.
Umekufa.
You are already dead. What do you need someone to kill you?
Tayari umekufa. Tena unahitaji mtu tena kuue.
Let me tell you, People who are not dead to the flesh,
Kwambie, watu ambao mwili wao hujakufa
they can be killed with witches.
wanaweza uawa na wachawi,
Because you are still under the law.
kwa sababu bado uko chini ya sheria.
But those that are dead in the flesh, they are now living in Christ, and Christ is living in them.
Lakini watu ambao mwili wao umekufa bado wanaishi kwa Kristo na Kristo anaishi ndani yao,
You cannot kill them.
hauwezi ukawaua.
And that's why when I tell you in this altar we don't bury, longevity becomes your portion. Don't ask me question.
Kwa hii madhabahu tuziki, maisha marefu ni sehemu yetu. Usiulize swali.
So if you don't want to be killed with witches,
Kama hutaki kuuawa na wachawi,
and if you don't want to be destroyed with men,
na kama hutaki kuangamizwa na wanadamu,
you must die
lazima ufe.
in the flesh
Mwili wako lazima ufe
and you live in Christ.
na uishi kwa Kristo.
Christ meaning spirit.
Kristo anamaanisha roho.
Everything is spiritual.
Kila kitu ni kiroho.
Life is spiritual.
Maisha ni ya rohoni.
That's why we have started there by saying you must renew your mind spiritually.
Ndio maana tumesema kuwa unafaa ubadilishe nia yako kiroho.
People whom their mind is renewed spiritually, they don't view things like the way people view things in the flesh.
Watu ambao akili yao imebadilishwa hawaonyeshi vitu jinsi mtu wa kimwili anaonyeshwa. Hawaoni vitu hivyo.
Let me give you differentiation.
Kupe utofauti.
People who view things in the flesh,
Watu ambao wanaona vitu kwa umwili,
I tell you the truth, when they see negativity,
nakwambia kwa ukweli, wakiona ile mabaya, ile upande ambao si nzuri, wanakufa.
they die. But people who see things in the flesh,
Lakini watu ambao wanaona vitu kwa mwili, wakiona ile upande mbaya,
when they see negativity, they confess it is happening for their good.
wanakiri ya kuwa inatendeka kwa wema wao.
Where there is no way,
Mahali ambapo hakuna njia,
they confess the Lord will make the way.
wanakiri ya kuwa Mungu atautengeneza njia.
Viewing things by the renewal of their spirit and mind.
Wanaona vitu kwa jinsi ile akili yao imebadilishwa.
Hiyo ndio maana unapata watu wamefungulia sheitani nafasi. Unaambia huyu mama, mama, wachana na vitu za sheitani. Hizi mahasira uko nazo, hizo ni vitu za kitambo. It is old. In Christ you become a new person.
Kwa Kristo nakuwa mtu mpya.
Unapata tu unapata ako kanisani, eh? Mahasira zimemjaa kama chui. Kuna watu ni kama chui, I'm telling you. Mimi niliona mtu ako na mahasira kama chui. Kama mimi nilioko nazo wakati nilioko old self. Nilikuwa nakwambia hata kwa shule walijua, hata mwalimu nikiuma mdomo hii napita na wewe. Napita na wewe. Walishajuanga. Okay. Nikishauma hii sikuachi. Uone nimeuma ninakuuma. Uma aumi na kuuma. Lazima nianguke na wewe. Kuna watu wako hapa, yani hasira ikikushika, ndio maana unapata watu wengi wanakuwa paralyzed. Ukikasirika tu, angalia na watu wengi, angalia watu wote wa hasira wanakuanga kama radi. Paralysis inakutafuta. Heart attack. Heart attack inakutafuta. Alafu kifafa pia ina
Kutafuta.
kuna viwango vya kifafa. Kuna kifafa ambayo inakujanga. Do you know hasira ile mbaya ni kifafa? Angalia venye mnaniangalia watu wa vifafa. Geukia jirani yako sema kifafa. Oh, gaifafa, kifafa. Kuna watu hasira ikiwaingilia, the way they behave. Angalia mtu wa kifafa, huwa akianguka chini anajichafua hata juu anaanguka wapi.
Hasira na ulevi ni watu wa nyumba moja. Mtu akilewa si anaangukanga, ajui ameanguka wapi, ajui amekojolea wapi, ajui yako wapi. Na mtu akifafa si pia ukojoa? Acha nisitoe lugha ingine, tuko kwenye Sasa watu unaonanga wako na hasira wanakuanga na kitu inaitwa ambiguous, kifafa. Anaweza anguka hata kwa meza. Kwa meza mahali chakula ya maana iko, president yuko hapo, waheshimiwa wako hapo, yani ajui kuficha, ajui kuweka. Hasira yake ikikuja, kifafa ikipata mtu inakuheshimungi imekupata wapi? Ikikupata kwa building juu, uko kwenye top floor, utaanguka chini ukufe. Ikikupata kama ulikuwa na drive gari na imekushika, utanoko gari yako ama ujiangushe kule. Sasa angalia hiyo roho. Mtu wowote unaona cannot control his anger is a dangerous person. Na hizo maasira, maanga, hizo zote ni uzee. Ambia jirani yako uzee. Si Biblia inasema ni vitu za kale. Ambia jirani yako tena tuko kwa mambo mapya, new generation. Bado uko kwa vitu za kale. You have to decide.
Unapaswa uamue.
He wants to come in.
Anataka ingie.
He wants to enter in you.
Anataka ingie ndani yako na anabisha.
And he's knocking. Mama, can you allow him to come in?
Je, unaweza mruhusu aingie?
Can you allow him to come in?
Je, unaweza kumruhusu aingie?
Can you decide he comes in?
Je, unaweza amua aingie ndani?
So one decision, you have to decide.
Moja. Unafaa uamue.
Then after decision,
Baada ya kuamua,
after you have allowed in him,
baada ya wewe umemkubali aingie,
deliverance starts there.
ukombozi unaanzia hapo.
We are still on discipleship. I'm talking on deliverance.
Ukombozi.
Do you know there are deliverance that we don't need to rebuke demons in you? There are deliverance that come through teachings.
Kuna ukombozi ambao haihitaji sisi kukemea yale mapepo, bali zingine zinakuja kupitia mafundisho.
The word of God rebuke that demon
Neno la Mungu basi linakemea zile pepo
and you become a changed person completely.
na unakuwa mtu aliyebadilika kikamilifu.
That's what the Bible says. The word of God is sharper.
Biblia inasema neno la Mungu kisu.
The word of God is sharper than two-edged swords.
Neno la Mungu ni
When you have decided, deliverance comes in.
ukiamua, ukombozi unafuata.
That is what we call faith.
Ndio tunaita imani.
Faith means decision.
Imani inamaanisha uamuzi.
I believe in him,
Mimi naamini.
and after you believe, you confess, and you are saved.
Baada ya wewe umemwamini, unakiri na umeokolewa.
So, Hebrews 4:12, I wanted to see what happened next.
Waibrania 4:12. Nataka uone kile kinafanyika, ukombozi.
Deliverance. Deliverance.
Ukombozi.
Yaani kuna vitu tu unawacha automatic. Kama si tuliacha tu bangi automatic. Tuliacha tu sigara automatic. Tuliwacha hasira automatic. Ambia jirani yako kuna vitu tu zinatokanga na neno la Mungu. Inasema nini? Tusome.
God means what he says.
God means what?
He says what he says goes.
What he says.
His powerful word is sharp as a surgeon's scalpel, cutting through everything, whether doubt or defense, laying us open to listen and obey.
Are you seeing it?
Umeona?
Iweke na Kiswahili. I want us to finish. Iweke na Kiswahili na tutaenda tuisome mpaka chini kabisa. Put it in Kiswahili, twende.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho.
Tena ya choma. Inafanya nini?
Ya choma.
Inakuchoma mpaka unakuwa nyama choma iliyo tamu, inaweza kulika na watu. Unajua kuna watu hapa hawawezi wakakulika. Unajua ukipikwa vizuri, ambia jirani yako unakuwa mtamu tu. Si kila mtu akipika huwa anapika ndio watu wakule. Kitu imeiva vizuri si ndio inakulwa? Angalia venye unaniangalia, si munijibu. Si ndio inakulwa? Kitu imepikwa vizuri. Unajua Yesu anaweza akakupika vizuri mpaka akakuweka kwa watu mpaka ukakulwa. Wewe ndio mwangaza wa watu. Wewe ndio nuru ya ulimwengu. Wewe ndio chumvi ya preservation. Lakini kuna watu hapo hawezi wakakulwa. Kuna watu hapa pilipili ho, pilipili, hata si ho, pilipili ho inaweka chakula tamu. Lakini kuna watu hapa ni wakali kushinda tear gas. Twende.
Maana neno la Mungu lina uhai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho, na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Sema amen.
Amen. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, maana vitu vyote ni tupu na kuwekwa wazi machoni pake yeye ambaye tunapaswa kuwajibika kwake.
Sema amen.
Amen.
Umeona hiyo maandiko? Umeona hiyo maandiko?
Yes.
Timothy chapter 3 verse 16. 2 Timothy 3:16. I want us to see something. Nataka uone neno la Mungu vile inafanya kazi. Do you know there are some deliverance that come just purposely you have decided
Kuna ukombozi ambao inakuja kwa kusudi ya kuwa wetu umeamua kusikiza neno.
to listen to the word? So the word of God can correct you.
Basi neno la Mungu linaweza kukurekebisha.
Do you understand me?
Unanielewa?
Second Timothy, what does the word does? 1, 2, 3, read.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Yafaa Now I want you to see deliverance.
Kwa mafundisho.
Yafaa kwa nini?
Kwa mafundisho.
Ehe, kwa hivyo kama ulikuwa muongo na ukasikia Biblia inasema wachako tu uongo.
Na
Kuna watu tu walikuwa wired na uongo. Uongo na fitina, anaweza badilika kama chameleon. Mtu amesema habari yako, anaenda anageuza anasema huyo mtu amesema sura yako ni mbaya kama ongogo. Fitina. Twende. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu,
onya makosa yao,
kuwaonya watu.
makosa yao,
Huenda makosa yako ni hasira, na neno la Mungu inakuonya, inakwambia wachana naye. Twende.
na kwa kuwaongoza na kwa kuwadhibisha katika haki.
Na kwa kuwaongoza na kwa kuwadibisha katika haki.
Adibisha katika haki.
Iweke na ile lugha ingine. Ile lugha ingine iweke. Twende. Weche duto mani e Muma wuok kuom much Nyasaye kendo konyo kuom puonjo ji kendo kuom kwero gik maricho. Kendo kuom kwero ich wang' en gima rach. Nyiego. Kendo kuom rieyo ji. Kendo kuom timo ng'a? Rieyo ji. Yaani hiyo neno inakudeliver, inakunyosha kama pasi. Kendo kuom tiego ji mondo obed joma. Ambia jirani yako, donge idwa bedo ng'at makare. Bing'e ni ich wang' miyo ok itiegori. Fitina kod masengenyo ok it, oh, pole. Iweke na Kikuyu hapo Biblia. Weka Kikuyu tusomee mtu hapo. Twende.
Kila dandiko ni wavevewe ni Ngai, nawo ni waile wa kumanyisia na kuitiithia andu mavitio na kumatugi na kusilila kwa ulungalu. Twende na Kikuyu. Uhoro wothe uria wandikitwo maandiko ini wekirirwo thini wa mwandiki ni Ngai na niwagirire hari uhoro wa kurutana na wa gukaanania na wa kuruga maitia ona wa kurutana mikarire ya uthingu. Sema amen. Umeona hiyo maandiko? Yaani dada, neno ikiingia kwako ni ya kukukemea ya kwamba hauishi vizuri. Unajua kuna watu wakikemewa na neno. Siku moja nimeenda I went and preached somewhere.
Nilihubiri kwingine.
I was invited, and after teaching the word, there was a member in the congregation
Baada ya kufundisha neno, kulikuwa na mshirika kwenye kongamano.
who stood immediately and started accusing me and the man of God that I, with the man of God, we have decided
Alisimama na akaanza kunishtumu mtumishi wa Mungu, ya kuwa mimi na mtumishi wa Mungu
to preach him in the altar.
tumeamua kumhubiri kwenye madhabahu.
Have you ever seen such people?
Mbona watu kama hao
When we are teaching, they think that we went and sat down with their, and now we are preaching them.
wanafikiria tumeenda tukaketi chini na sasa tunahubiri.
I am not ready to preach anybody here.
Mimi siko tayari kuhubiri mtu,
I am preaching the word of God that everybody must eat their share.
nahubiri neno la Mungu ya kuwa kila mtu lazima akule sehemu yake.
And when you find that there is you have a mistake,
Ukipata kuwa una shida hapo, kuna kitu umefanya, basi ubadilike.
you must change. Hallelujah. The word of God.
Neno la Mungu,
Don't joke with the word. The word of God corrects. Corrects.
neno la Mungu linarekebisha,
See. The word of God corrects.
inarekebisha neno.
Do you know correction means God loves you. He wants you to change.
Unajua ile kurekebisha inamaanisha Mungu anakupenda na anataka ubadilike.
You see, when you correct a fool,
Mmoja ukirekebisha mpumbavu atakuchukia.
he will hate you. When you correct a wise man,
Ukirekebisha mtu mwenye akili atakupenda.
he will love you. There was a man who corrected me
Kulikuwa na mtu ambaye alinirekebisha
in the media industry.
kwa ile kongamano la media.
I went there for lessons how to learn to operate media.
Nilienda pale kwa mafundisho ya jinsi kuelekeza media.
And that man was mad at me.
Huyo mtu alikuwa amekasirika na mimi.
Until I said, oh God, what have I done to this? I've just come to learn media.
Nimekuja tu kujifunza.
Why is this man furious?
Ni kwa nini huyu mtu amekasirika sana?
And the man said,
Akaniambia,
you know, you have a good teachings.
unajua na mafundisho mazuri.
These are good teachings.
Haya ni mafundisho mazuri.
But your production is very poor.
Lakini jinsi unapeana basi si sawa.
Look at M-Pesas in the pulpit. M-Pesas. Look at the M-Pesa down here.
Angalia M-Pesa hapa chini.
The media in Kenya is only M-Pesa. You are preaching M-Pesa. You are preaching M-Pesa. What is this M-Pesa for?
Hizi M-Pesa ni za nini?
You are a great man.
Wewe ni mtu mkuu.
Go and change your production.
Enda ubadilishe jinsi unavyohubiri.
And I said, oh. The man looked at me when he was rebuking me.
Yule mtu aliniangalia alipokuwa akinikemea.
Do you know, out of all those men of God who were seated there,
Unajua kwa wale watumishi wa Mungu ambao walikuwa wameketi pale,
the man liked me.
huyo mtu alinipenda
And he has taught me media.
na amenifundisha.
Are you getting what I'm telling you?
Unanipata?
And that's why you can see good production. You don't see phone numbers there. You don't see M-Pesas there. Somebody called me and tell me, how do you pay your TV? You don't put M-Pesas there.
Mtu alisema unalipaje televisheni yako?
I told him, the Lord who started this work will provide for it.
Mungu aliyeanzisha basi atatoa pesa.
God will provide for it. Our God will provide.
Mungu wetu atatoa tu pesa.
Are you getting what I'm telling you?
Unanipata?
But I was rebuked.
Basi nilikuwa nimekemewa.
If at all I was a foolish man,
Kama ningekuwa mtu mpumbavu,
could I have allowed that rebuke?
je, ningeweza kustahimili ile kukemewa?
The pride in me could tell me, how dare you?
Ile kiburi iliyo ndani yangu ingeniambia unawezaje?
How dare you rebuke me?
Je, unawezaje kunikemea?
Do you know who I am?
Unajua mimi ni nani?
Correction is not there to kill you.
Mrekebisho haiko pale kukuua.
Correction is there to give you direction.
Kurekebishwa iko pale kukupa maelekezo.
Now, when you see someone cannot receive correction,
Ukiona mtu hawezi kubali kurekebishwa, inamaanisha ni mpumbavu.
it means he's a fool. Correct a foolish man, he will hate you.
Rekebisha mtu mpumbavu na atakuchukia, lakini rekebisha mwenye akili na atakupenda.
But correct the wise, and he will love you. Matthew chapter 7,
Mathayo 7:10.
13 and 14. The word of God corrects. Let me tell you, you need deliverance.
Unahitaji ukombozi?
Letter D. Do you want deliverance?
Je, unahitaji ukombozi?
The word of God.
Neno la Mungu.
Put Matthew there. You know there are people who hate correction.
Kuna watu ambao wanachukia kurekebishwa.
Hey, na hii ni kali. Twende. Don't look for shortcuts.
To God. Don't look for shortcut.
Are you all there? Don't tusome mama.
Look for shortcut. Don't look for shortcut to God. The market is flooded with surefire, easygoing formulas for a successful life that can be practiced in your spare time. Don't fall for that stuff, even though crowds of people do.
Umesikia hiyo? Tuende verses 14.
The way to life to God is vigorous and requires total attention.
Umeona hiyo? Hiyo ni 14. Aya, tuende na Kiswahili. Bali okay.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Ingieni kwa kupitia mlango iliyo.
Mwembamba.
Unajua correction si kitu rahisi. Ati mtu anaweza kukuambia you are foolish, na wewe uamuke useme I am ready to change. It's not an easy thing. It takes a person who have died
Inagharimu mtu ambaye amekufa mwili, ambaye mwili wake umekufa,
to flesh, who can accept what?
ambaye anaweza kubali.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendaye.
Ni pana. Upotevuni. Nao ni wengi waingiao
Goja, njia panda iendaye.
upotevuni.
Unajua hiyo njia panda iendaye upotevuni ni gani? Ni ile ya kwamba mtu anafurahia hata unakosa, kwambia he he he. Hawezi akakwambia ukweli. Na kuuliza, unajua mtu, mahali kuna Mungu, hata bibi anaweza ambiwa na bwana yake, bibi anaambiwa na bwana yake unanikosea, na yeye akae chini aseme hey, sijawahi jua, nimedhanianga ninakupendeza, kumbe ninakukosea. Na upige magoti na useme niko tayari kubadilika, niambie makosa yangu. Lakini kuna bibi huwezi mwambia makosa, unamwambia nini? Atakwambia nitakuacha. Kama ni Mtanzania unasikia anaongea Kiswahili kama Kizungu, mimi nitakuacha, nitakuacha, mimi nitakuacha. We si mwanaume peke yako, wanaume ni wengi, hata wananitongoza huku nje. Na unakula chakula wewe mwanaume, unatongozwa huko nje. Kurekebishwa kwako ni kuleta shida, badala ukubali mareke.
Marekebisho.
Hiyo njia ni panda. Njia iliyopanda ni njia ambayo watu wataki kurekebishwa. Enda kwa kanisa mahali wanaongea sexual immorality, utaona hiyo kanisa haina watu. Enda kwa kanisa mahali unapata pastor anafunza discipleship na anaongea immorality, anaongea fornication, unaona kila mtu ako hivi. Kwanza ikifika hiyo topic, unaona hakuna mtu anakuja hiyo topic. Lakini wacha iwe ni topic ya kwamba mnapata gari, you will receive a car tomorrow. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Because everybody needs good things. Waingiao kwa hiyo mlango, tusome, nao ni wengi waingiao
kwa mlango huo.
Kwa hiyo mlango huo.
Pana.
Endelea 14. Mbali mlango ni mwembamba na njia imebana iendayo uzima,
imebana, uzimani,
nao waionao Ni wachache.
ni wachache.
Naomba uwe miongoni mwa wachache.
Amen.
Nasema naomba uwe miongoni mwa wa nini?
Wachache.
Rudia tena, uwe miongoni mwa nini?
Wachache.
I want to pray.
Nataka niombe.
You see, the word of God is for instruction for righteousness.
Neno la Mungu ni kwa ile uelekezo utakatifu.
The word of God is for instruction in righteousness.
Neno la Mungu Ni ile kwa uelekezo utakatifu.
Righteousness is one of those words
Utakatifu ni mmojawapo ya hizo maneno
that sound almost medieval,
ambayo inaongea ni kama mtu yani unaonekana wa chini,
perhaps making you think
ama inafanya unahisi
of dignified
ya kuwa wewe uwekwi sawa,
knight
uwekwi sawa,
who kept his shoulders back and his back straight.
Ambaye ulikuwa njia mbaya lakini sasa umerudi sawa.
Righteousness.
Utakatifu.
Number one means right.
Inamaanisha sawa.
Right. Righteousness.
Utakatifu.
Meaning right.
Inamaanisha sawa.
And it can be used to describe someone who does the right thing.
Inatumika kudhihirisha mtu ambaye anafanya kitu ambacho ni sawa.
That's why it's called righteous.
Ndio maana inaitwa usawa.
A righteous person is someone who distinguished by his or her right behavior
Mtu wa utakatifu inaonyesha kwa mtu ambaye anaonekana kuwa mtu wa tabia sawa
or right conduct.
Ama mtu mwenye akili sawa na msimamo sawa.
Are you getting it?
Unanipata?
In the book of Psalms,
Kitabu cha Zaburi,
you see God defined definition of righteousness.
Unapata ile kueleza hiyo utakatifu ni nini.
Psalms 119
Zaburi mia moja na kumi na tisa
from verse 172. You see, all your commandments
Kila amri yako
are right.
Ukweli.
We can read it there. Or umefika hapo. Psalms 119, 177, 172. Psalms 119 verses 172.
And let your promises ring from my tongue. Every order you've given is right.
Repeat it again.
And let your promises ring from my tongue. Every order you've given is right.
Every order you have given, it is right. Give me another translation.
My tongue will sing of your promise, for all your commandments are right.
All your commandments are right.
Right.
Another translation, Amplify.
Let my tongue sing praise for the fulfillment of your word, for all your commandments are righteous.
For all your commandments are Let my tongue sing about your promises, because all your commands are fair.
Righteous. Oh yes.
Let me finish by this.
Malizie kwa hili.
The word of God
Neno la Mungu
will always make you righteous.
siku zote litakufanya wa haki.
And people who are righteous,
Na watu ambao ni wa haki,
God defends the righteous.
Mungu anatetea wenye haki.
God defends the righteous.
Anatetea wenye haki.
That's why when you believe the word,
Ndio maana wewe ukiamini neno,
the word of God will equip you
neno la Mungu itakuweka.
and make you be fashushefitea ativa. Let me listen to this. First Timothy, put it there. I want you to see something. Second Timothy 3:16 to 17.
Timotheo wa kwanza.
I want you to see what the word of God does. Then we stand up because of time. Put it there.
Every part of scripture is God.
Every part of what?
Of scripture is God.
Is what?
Is God breathed and useful one way or another, showing us truth, exposing our rebellion, correcting mistakes
Correcting our, training us to live
in God's way.
Are you seeing that? Through the word, we are put,
The word we are put together and shaped up
shaped up for the task God has for.
for us.
Are you getting that? Yani to live right,
Kuishi sawa,
the word of God.
neno la Mungu
Twende. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Yaani unaishi maisha ya utaka.
takatifu.
Unajua kuishi bila hasira ni utakatifu. Unajua kuishi bila masengenyo, utakatifu imeanza kwako. Kuishi bila hasira, utakatifu imeanza. Bila fitina, utakatifu imeanza. Inua mikono yako, sema Jehova, ukanisaidie, that I may walk, that I may walk in righteousness, that I may be a true disciple who has died to self, and now it is you who lives in me.
Jehova kanisaidie, that I may walk, that I may walk utakatifu, ili nikakuwe mwanafunzi wa kweli ambaye amekufa katika mwili na sasa ni wewe unaishi ndani yangu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, oh God of heaven, in the name of Jesus, any sin, any old nature that wants me to keep on living in sin,
Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, dhambi yoyote ile mimi wa zamani ambayo inataka mimi niishi kwa dhambi, ukaiondoe,
take it away. Deter me from my old ways.
ukaniepusha na zile njia zangu za kitambo, niepushe kwa zile njia zangu,
Deter me from my old ways. Because they want to deter me to walk in righteousness and in holiness.
maana inataka kuniepusha kwa kutembea kwa uhaki na kwa utakatifu.
Oh God, in Jesus' name, deliver me.
Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu ukanikomboe, ukaniweke huru kwa moto,
Set me free by fire. Set me free by your spirit.
niweke huru kwa wako, niweke huru kwa neno lako, kwa jina la Yesu.
Set me free by your word. In Jesus' name, we give thanks.
Kwa shukrani.
Amen.
Amen.
Now, next week on discipleship, we will be talking on condition for discipleship. Condition.
Ile kinatakana kwa wanafunzi Alhamisi,
And I want you to, those who are watching me and those who are here,
wanaonitazama na wale walio hapa,
I want you to carry this assignment home
kabebe hii agizo nyumbani,
so that when you come, at least you be ahead.
ili ukikuja uwe mbele,
You know what we are coming to talk about.
ujue kile tunakuja kuongelelea.
Discipleship, there are conditions.
Ile wanafunzi, kuna zile hali ambayo
For you to be a disciple, there are conditions.
kuna zile vitu ambavyo lazima ufuate ili uwe mwanafunzi.
Luke chapter 9:23.
Luka 9:23.
I want you to go read and give out the revelation.
Nataka uende usome na upeane ufunuo.
And in that Luke, I want how many? I want like 10 revelations.
Nataka ufunuo 10.
10 what? The condition for discipleship.
Zile masharti ambayo inahitajika kuwa mwanafunzi.
I need 10 revelation.
Nahitaji ufunuo 10.
Decision.
Zile uamuzi.
What are the decision for discipleship?
Ni uamuzi gani kwa mtu kuwa mwanafunzi?
Are you there?
Kwa pale.
Then number 2, consideration for discipleship.
Pili, vile vitu ambavyo unafaa uonelee kwa ile kuwa mwanafunzi.
Consider, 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 consideration.
Vision.
Luke chapter 9, 24.
Luka 9 24.
Second one, consideration for discipleship. From the book of Luke 9:20.
Some kitabu cha Luka 9:24.
You give me like 10 of them.
Unipe karibu 10.
The third one,
Tatu,
difficulties of a disciple.
ile magumu ya kuwa mwanafunzi.
Do you know to be the disciple is not easy?
Unajua kuwa mwanafunzi si rahisi.
There are difficulties that make you to be a disciple.
Kuna zile magumu ambayo inakufanya uwe mwanafunzi.
I want you to go and give me from the book of Matthew 10:24 and 26.
Mathayo,
Go right for me the difficulties of discipleship from that scripture I've given you.
kwa hiyo maandiko ya Mathayo 10.